Wabunge wametaka abiria wote waliokuwa katika ndege ya kampuni ya Precision Air iliyopata ajali ya ndege iliyotokea Novemba 5 mwaka 2022 kulipwa madai yao ya bima mapema. Ajali hiyo ilitokea Bukoba mkoani Kagera baada ya ndege hiyo kuanguka ziwani na kusababisha vifo vya watu 19 na abiria 24 walinusurika. Mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, Vita Kawawa ameyasema hayo leo Alhamis Novemba 10 mwaka 2022 wakati wa semina ya wabunge kuhusu masuala ya usalama wa barabarani.
Wapate bima zao mapema. Wote tumeshuhudia ajali ile, tena sijui uchunguzi wa nini. Ndio yale alikuwa anasema hapa Mheshimiwa Spika kwamba inatokea ajali kwenye basi alafu mzembe ni dereva, lakini wahanga wanashindwa kupata ile haki yao ya bima kwa sababu ya uzembe wa dereva. Kwa hiyo tunaomba, kila mtu ameshuhudia, ameeleza, tumeelezwa vizuri hapa kwamba ajali ile imetokea, wahanga ni kiasi gani, waliofariki ni kiasi gani. Kwa hiyo tunaomba mkatira kama regulatory authority, nendeni mkasimamie bima iliyokatiwa katika shirika lile iweze kulipa watu wale wote waliopata ajali, kwa maana maiti, wale waliofariki na wale ambao wamenusurika. Tunaomba sana hilo.
Hatua hiyo ilifuatia kamishna mkuu wa bima nchini Dr. Baghayo Saqware kusema kampuni hiyo ilikata bima halali ilikatwa na kampuni ya Tanzania Insurance Corporation na imeshirikiana na Tanzania Reinsurance, bima mtawanyo na kampuni nyingine mtawanyo.
Swali la mwisho, maeneo la mwisho kwa mujibu wa mazungumzo yetu leo ilikuwa ni swali kwamba Precision Air imekata bima na kama imekata bima kutoka kwenye kampuni gani? Kwanza nitoe pole kwa niaba ya sekta ya bima kwa majanga yaliyotokea. Kampuni ya Precision ilikata bima halali na ilikatia kwa kampuni yetu inaitwa Tanzania Insurance Company Limited na imeshirikiana na Tanzania Reinsurance Companies na kuna reinsurance arrangement kadhaa kupitia reinsurance broker anaitwa Marsh, na riski hii inaweza kulipwa na reinsurance companies, insurance companies za Tanzania na hizo za nje. Kwa ufupi ni sum insured au kiasi kilichokuwa insured kwa Precision Air ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 50, na kuna hizo za abiria ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 170. Kwa hiyo kwa utaratibu wa kibima utachukua muda kidogo mpaka uchunguzi wote ufanyike, utaratibu wa kusekiwa hizo bima claims kutoka kwenye reinsurance market za kimataifa utafuata. Inaweza ikategemea muda, uchunguzi ukiisha watu watalipwa.
Hata hivyo, mbunge wa Muleba Kaskazini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Charles Mwijage nikimnukuu, anasema kuwa wameona kuwa watu 19 wamekufa, sasa uchunguzi ni wa nini? Sema baada ya mwezi mmoja watalipwa, sasa uchunguzi ni wa
Abiria alikuwa kwenye ndege, ndege imeanguka, amekufa na waziri mkuu amemuona. Sasa anasubiri uchunguzi gani huu ambao utasema alipo au asilipo? Huyu amekufa na waziri mkuu amemuona na wote tumemuona, walikuwa 19. Sasa uchunguzi unahusu nini hapa? Wewe sema baada ya mwezi mmoja utawalipa, sawa, lakini ichunguzwe nini? Ndio mambo aliyozungumza Mheshimiwa Spika na watu hapa. Hawa watu wamekufa na ni 19 na wameonekana. Sasa uchunguzi upi? Ingekuwa kwenye Probox ya kwetu kule Buyenzi sawa, lakini ndege, unajua ajali za kwetu na za Kigoma tofauti.
Navyo. Kwa vyovyote vile watalipwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu ajali za ndege hazina utata wowote. Uchunguzi hapa niliozungumza Mheshimiwa mjumbe ni kwamba lazima watoe taarifa ya ajali, lazima watoe hizo statistics, lazima wafanye hizo arrangements za kulipwa, lakini sisi tutasimamia na lazima watalipwa haraka iwezekanavyo.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.